Mwaka 2020 umekuwa ni mwaka wa historia duniani, kwa maana kwa kipindi hichi hapa limeibuka gonjwa hatari duniani, gonjwa la corona. Nchi ya China imekuwa ni kitovu kikubwa kianzilishi cha gonjwa hili ambalo mpaka sasa linaenea na linazidi kuenea duniani. Sasa hivi Afrika nayo gonjwa hili limeingia, na hata leo corona imeingia nchini Tanzania. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ametangaza wazi kabisa kwamba mgonjwa wa kwanza kuonekana wa corona Arusha. Mgonjwa
Machi saa 10 jioni. Msafiri huyu alipita uwanja wa ndege wa KIA akafanyiwa ukaguzi na maafisa wetu wa afya na kuonekana kutokuwa na homa. Baadaye alianza kujisikia vibaya akiwa hotelini na kwenda hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mount Meru Arusha, ambapo sampuli ilichukuliwa na kupelekwa maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii iliyopo Dar es Salaam kwa ajili ya uchunguzi. Vipimo vya maabara vimethibitisha kuwa mtu huyu ana maambukizi ya ugonjwa wa corona COVID-19. Inataka taasisi zote ikiwemo shule, hoteli, maduka ya biashara, nyumba za kulala wageni iwe ni lodge au guest houses, makanisa, misikiti, ofisi za umma na za binafsi, vituo vya kutolea huduma za afya, taasisi za fedha, vyombo vya usafiri pamoja na maeneo ya mikusanyiko ya watu kama vile masoko, viwanja vya mpira na vituo vya abiria, kuweka vifaa vya kunawia mikono kwa maji tiririka na sabuni au maji yenye chlorine kwa ajili ya kuhakikisha usafi wa mikono. Vile vile kuepuka kusalimiana kwa kushikana mikono, tunarudia tena, kukumbatiana, kugusa pua, mdomo pamoja na macho kadri itakavyowezekana. Na pia tunawataka wananchi kutoa taarifa kwenye ofisi za afya au vituo vya kutolea huduma za afya endapo watamuona mtu mwenye dalili za ugonjwa wa COVID-19.